Ya shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamtukuza Mungu, ninambariki Mungu sana kwa ajili yako unayefuatilia vipindi mbalimbali katika chaneli hii. Na muda huu nimekuja kutoa tafsiri hii au ishara hii ya ulimwengu wa roho pale ambapo utakuwa umeiona. Ishara yenyewe ni pale ambapo ulimwengu wa roho ukaona kwamba unaua mjusi. Pale ambapo ukalala usiku ukaota ndoto unaua mjusi, hiyo ni alama gani? Ukiota ndoto unaua mjusi, hiyo ni ishara nzuri, maanake inaonyesha uharibifu juu ya maisha yako, adui zako wameshindwa na Mungu amekupa nguvu za rohoni za kuweza kumshinda adui. Lakini pia utambue unapokuwa unauona mjusi ulimwengu wa roho, hiyo ni alama ya uwakala au uagent. Uwe makini sana na watu wa karibu yako wanaokufuatilia, wanaokupeleleza. Kuna watu wanaweza kuwa ni marafiki au ndugu wapo karibu yako, uwe makini nao sana. Lakini ishara nzuri pale ambapo ukaona umelala alafu ukaona umeuua mjusi, umeuangamiza kabisa, hiyo ni alama nzuri sana kiroho, manake una nguvu za rohoni. Lakini ukiona unaua mjusi alafu huo mjusi ukakutoroka, ukakukimbia, ukashindwa kuukamata mjusi, ukaona kabisa ulitaka kuua, umeshindwa, umekukimbia, hizo umekimbilia chini ya uvungu, hizo umekimbilia juu ya paa au umetoka nje, lakini unaona kabisa mjusi umenikimbia wakati naua. Sasa ukiona ishara namna hiyo kwamba unaua mjusi ukafanikiwa kukutoroka, maana yake unapewa taarifa ulimwengu wako wa roho, nguvu zako za ndani au nguvu zako za rohoni zimeisha, au nguvu zako za rohoni zimepunguka. Maana yake uongeze nguvu ya maombi, ongeza nguvu ya kuomba sana, ongeza nguvu ya maombi sana ulimwengu wa roho, kwa sababu maanake unapewa taarifa kwamba wachawi wamekutoroka, au maadui zako wamekutoroka, maajenti zako wamekutoroka. Kwa hiyo ongeza nguvu za kuomba ili uweze kuwashambulia maadui zako ambao wanakufuatilia ulimwengu wa roho katika njia zako. Kwa ukiona ishara za namna hiyo my friend, jua kabisa ulimwengu wa roho haina maana nzuri. Lakini ndoto nyingine, kuota ndoto kuona wanawake wamekusanyika mahali pamoja wanazungumza. Ukiota ndoto ukiona wanawake wamekusanyika, ukaona wamekusanyika aidha wapo kwenye kikao au ukaona wapo makaburini, ukaona wapo mapangoni, wako pembezoni mwa bahari, unaona kabisa wamekusanyika na wanakujadili au wanakuzungumza. Sasa hiyo ndoto manake unapewa taarifa kwamba hao ni wachawi. Au ni wachawi wanakaa vikao wanakufuatilia, au ni wachawi wanakaa vikao wanakuwinda, wanapanga mabaya au mashauri ya uovu juu ya maisha yako. Kwa ukiona ishara ya namna hiyo my friend, hebu hakikisha unaishughulikia katika maombi. Ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona umesimama ukaonyesha ulimwengu wa roho kuna wanawake wengi wanakaa vikao wanajadiliana, jua kabisa ulimwengu wa roho kwamba kuna wachawi wanaokufuatilia. Usimame sana katika maombi, simama sana katika maombi, omba sana na Mungu atakusaidia. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.